Life Fitness Showtime.
Kwaje?
Nakuaje?
Shwari.
Naona upo hapa katika harakati za mchezo wa boxing.
Yeah.
Umekuja kuangalia mbondia wanaopima kwa ajili ya kucheza fight za kesho tarehe 17 Jumamosi hapa hapa uwanja wa Kines.
Eh.
Vipi wewe mwenyewe unacheza kesho?
Hapana, mimi nimekuja tu kama shuhuda kuangalia wenzangu wanavyopima.
Kuja kwa ajili ya kuwapa company mabondia wengine.
Kabisa.
Yeah. Vipi una mpango gani kuhusiana na fighting zinavyoendelea, kazi kazi yani, kwa sababu watu wanataka kazi waendelee kukuona ukifanya kazi, au sio?
Kikubwa mimi ninachomlilia ni huyu Ibrahim Class. Naomba waniletee mapromota ajitokeze ili niweze kufanya kazi. Kwa sababu nawaambia mara ya kwanza sikupigwa, ila nilipigwa na marefa. Sikupigwa na Ibrahim Class, nilipigwa na marefa. Kwa hiyo naomba Ibrahim Class arudishwe tena kwa mara ya pili, niwaonyeshe uwezo aliokuwa nao kama Ibrahim Class alibahatisha. Mimi na imani kabisa sikupigwa na Ibrahim Class, ila majaji walichangia kunipiga. Kwa hiyo namuhitaji kwa udi na uvumba.
Nzuri sana. Kuna uhakika kabisa kwamba ukicheza tena mechi, kupata chance kucheza tena mara ya pili na Ibrahim Class utashinda.
Wajitokeze tu mapromota afu waone kitu ambacho nitachomuonyesha, kwa sababu najua yule ni bondia wa watu, ni bondia wa mipango, ili kuziba kidomodomo hatomaliza raundi. Haziwezi kuisha raundi zote hizo.
Kazi kazi, Bongo Sparring.
Mechi Ulaya.
Au sio?
Poa.
Nakuaje?
Kama kawaida kabisa, nashukuru Mungu.
Fresh.
Ya, yuko poa.
Namuona Nasibu Ramadhani.
Namuona, nimemuona uzuri tu tumekutana hapa, kwa hiyo naona kabisa naimba imba sana, kwa hiyo mimi bwana sina nini. Tuseme ni sina maneno mengi. Yeye kama akapenda turudie fight, yeye tu, mimi kwa sababu niko time muda hata sasa hivi nasema kesho turudie fight kwa sehemu hapa tucheze. Mimi niko poa, yani kazi kazi.
Ila yeye kasema umalizi.
Sawa lakini
Alafu ile mechi ya kwanza yani ile mechi ya kwanza ulibebwa.
Sawa, lakini sasa nitachezea mkono mmoja, si mkono miwili sana, nacheza mkono mmoja. Alafu na vile yeye hata raundi tatu afiki yani. Mimi naongea mwenyewe naona hapa, nasikia hapa kwamba lazima wote raundi tatu afiki yani. Sio naongea uongo yani.
Nasibu unasikia?
Yeah.
Hayo maneno hata kwenye kanga yapo.
Maneno.
Hata kwenye kanga yapo ukifungua, lakini huyo ni mtoto mdogo tu.
Sio kweli, sio kweli. Wewe naamini. Yaani kama nabisha hata sasa hivi tunaweza tukapiga tukazikaenda hapa yani haina nini, haina longo nini. Mimi niko vizuri na jamii, niko fresh yani kwamba yani silembi. Kwa hiyo kama akasema yeye hajalizika, mimi niko lazi kurudia. Mimi niko lazi yani. Niko sitaki kurudia kwa sababu mtu akishaanza kuongea ongea sana sometimes inabidi ile ufunguke tu yani. Kwa mimi na uwezo nao, yani niko lazi kurudia hata kesho iwe fresh fund tunapigana hapa.
Ya, mpenzi mtazamaji wa UKC TV, niko hapa na champion Ibrahim Class na champion Nasibu Ramadhani. Kuna mechi yao ambayo ilichezwa hapo pale uwanja wa Taifa. Kusema kweli ni mechi ambayo kusema kweli kwa mechi kali sana, na ni mechi ambayo ipo katika historia ya mchezo wa boxing nchini Tanzania. Lakini ile mechi ilileta utata, Nasibu Ramadhani anakataa bana. Alidai kwamba Ibrahim Class amebebwa. Umeona? Na watu wengi pale walilalamikia ile mechi wakidai kwamba Ibrahim Class amebebwa. Nasibu Ramadhani mwenyewe hapa anadhibitisha, anadai kwamba akibahatika kucheza tena na Ibrahim Class, yani Ibrahim Class amalizi. Ibrahim Class naye anadai kwamba akibahatika kucheza tena na Nasibu Ramadhani hatocheza na mikono miwili, atacheza na mkono mmoja. Da, yani kazi kazi. Bana, mapromota wote tunataka kazi, tuone kazi nzuri, mabondia ambao wanaonyesha mchezo mzuri, ambao unaonyesha msisimko na kuweza kutoa somo kwa vijana wanaoendelea kuchipukia kupitia mchezo wa boxing.
Yaani hiyo
Kazi kazi.
Yaani hiyo haipingwi, haipingwi, haipingwi.
Nikiwa
Yaani kama kawaida wazee. Bwana Tanzania kwa ujumla ni haipingwi yani kazi kazi. Mtoto kalilia wembe ni mpe, si unajua? Kwa hiyo kazi kazi. Kwa hiyo kama yuko tayari mimi niko tayari vile vile narudia ni fight. Kama hajalizika inabidi nimpige vizuri. Kwa hiyo kama yeye anabisha tutaona. Goma likae uwanjani tufanye kazi moja. Haina kule.
Pacman Bongo Sparring. Bongo Sparring naulia tena. Ana maajabu, ana maajabu.
Nabisha hicho kitu hakipo, hicho kitu hakipo. Nabisha hicho kitu hakipo, hakipo hata kidogo.
Yaani hata saizi akitaka tu tunaenda fresh tu.
Hata kidogo, hata kidogo yani.
Hata sasa hivi akitaka baridi.
Namwambia kabisa kwamba hicho kitu hakipo hata kidogo. Bwana, hamna uwezi hata kimoja uwezi yani. Mimi nakupanga.
Hayo wewe ongea tu, sema tu tunaomba, tunachoomba tu promoter jitokezeni afu muone nitachomfanya.
Kweli.
Na hakikishia hawezi kumaliza.
Bwana Ibra Class, King Class hapa. Kazi kazi wadau, kazi kazi yani. Naona kama kazi kama jiko, kama mboga inaiva, ishaiva inatokota sasa hivi. Kwa hiyo nasubiri kazi kazi. Tunarudia fight muda wote yani, tunalindima yani. Sipendi kuongea ongea sana yani, lakini najua tunaonyesha kazi kali moja sana yani. Kwa hiyo nakwambia yani hicho kitu kiko kama kawaida.
Umeona? Nikiripoti kutoka hapa uwanja wa Kines Shekilango nikiwa na champion Ibrahim Class na Nasibu Ramadhani, UKC TV Dragon Kaizo. Asanteni sana.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.